Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Lucky Mael ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na goli lililofungwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Meddie Kagere. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, ligi kuu soka Tanzania bara iliendelea siku ya Januari 29 ambapo majira ya saa 1 kamili usiku Simba Sports Club ilikuwa ikiwaalika Namungo FC kutokea pale Ruangwa mkoani Lindi, na Simba Sports Club ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 3-2, mabao ya Hassan Dilunga HD, Francis Kahata Nyambura pamoja na Meddie Kagere ambao goli lake ndio limeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao mingi ya kijamii kutokana na kudhaniwa kuwa ni offside ama Meddie Kagere aliweza kuotea bao hilo lilofungwa dakika za mwishoni kabisa, watu wengi wakiamini mchezo huo utaenda sare, lakini Meddie Kagere alipata nafasi hiyo ya kuweza kukwamisha mpira kwenye nyavu na kuipatia Simba Sports Club alama tatu muhimu katika mchezo huo uliofanyika kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans amesema kwamba goli lile ni dhahiri shairi lilikuwa ni goli la offside, yani Meddie Kagere alikuwa kwenye offside position kabla ya mpira ule haujachezwa kwa kichwa na Sharaf Eldin Shiboub ambaye aliugusa mpira ule na ukamkutia Meddie Kagere ambaye aliweza kukwamisha kwenye kimya. Kama picha mbalimbali za video ambazo zinaweza kuonesha zinaonesha ni jinsi gani ambavyo Meddie Kagere alikuwa kwenye offside position kabla ya Sharaf Eldin Shiboub hajaweza kucheza mpira ule. Lakini pia kuna picha za video zinaonesha mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na wao walifunga bao kama hilo ambalo kama tunavyojua waliweza kufunga bao, lakini mtu alikuwa kwenye offside position kama jinsi ambavyo picha umeweza kuiona hapo upande wa Simba Sports Club, lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans kwenye offside position na mwamuzi wa pembeni ule msaidizi hakuweza kunyanyua kibendera kuashiria ni offside position. Kwanza mijadala mingi imeibuka kuhusiana na suala hili na watu wengi ambao wamechambua sheria hii ya offside wanaeleza jinsi gani ambavyo mchezaji wa timu pinzani anaweza kutengeneza ile offside trick na yule beki anaweza akaikwepa ile offside trick ambayo amecheza. Kwa wanaokubali kwamba hii haikuwa ni offside, wanatoa hoja zao kwamba Kagere alitengeneza offside trick na beki wa Namungo FC alimkimbia Kagere, hivyo basi hakukuwa na offside yoyote kwa sababu alishatengeneza ile offside trick kama jinsi ambavyo tunajua. Kwa hiyo ukitizama kwenye picha za video unaweza kuona kwamba kabla ambapo Sharaf Eldin Shiboub hajaucheza ule mpira kulikuwa Kagere alikuwa onside position, lakini mara baada ya Sharaf kuweza kucheza ule mpira, basi yule beki alimkimbia na Kagere akapata nafasi ya kuutuliza na akaweza kuutupa mpira kwenye nyavu. Hiyo ndo mada ama ndo hoja ambayo wanatoa watu ambao wanatetea kwamba hili lilikuwa goli halali na kwa sababu zipi ambazo mwamuzi msaidizi mshika kibendera hakuweza kunyoosha kidole, lakini hakuweza kunyoosha kibendera chake kuashiria kwamba ni offside position. Lakini pia watu wengi wanalalamika kwamba Kagere alikuwa tayari amekwisha otea kabla ya Sharaf Eldin Shiboub hajaucheza ule mpira. Kwa hiyo mtu wa mwisho last man kucheza ule mpira kabla ya Kagere, Sharaf Eldin Shiboub, ile pasi ilimkuta tayari Kagere akiwa ameotea na beki wa Namungo hakucheza offside trick na Meddie Kagere. Kwa hiyo unaweza kuona swala hilo. Lakini kocha wa Yanga yeye ameenda mbali zaidi na kusema kwamba endapo bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wanataka kuwapa Simba kombe kwa ajili ya upendeleo, basi wawatangaze mabingwa kabla mechi nyingi hazijachezwa, kwa sababu watu wanaweka kambi kwenye mahoteli, wanapoteza fedha nyingi, lakini pia wanashindwa kupata ile fair play ambayo inaweza kuchezeka. Akizungumza na mtandao maarufu wa goal.com akitakiwa kutoa maoni yake kuhusiana na goli hilo la Kagere, Lucky Mael amesema kwamba ni wazi kabisa Kagere alikuwa offside position na mwamuzi hajui kwa nini mwamuzi hakuweza kunyoosha kibendera au mwamuzi wakati kwa nini hakuweza kuita ile ni offside position na akaweza kuruhusu goli lile. Kwa hiyo akaenda mbali zaidi na kuwataka bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, kama wanataka kuwapatia Simba ubingwa kwa ajili ya upendeleo, basi wawape mapema na wawatangazie vilabu vingine kwamba Simba Sports Club yeye ni bingwa na haina haja ya kushindana tena, waepuke gharama mbalimbali ambazo watakutana Nazo kwenye kuweka kambi na kuendesha timu kwa msimu husika. Hayo ndo maoni ama ndo kauli aliyoitoa Lucky Mael, akaonekana kuchukizwa kwa sababu kama tunavyojua mchezo ulivyokuwa unaelekea, ulikuwa unaelekea kwenye sare na Dar es Salaam Young Africans wangekuwa wananufaika na sare hiyo ya Simba Sports Club endapo angetoa sare ya jumla mabao 2-2. Kwa hiyo kwenye lile gap kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, basi Yanga wangepunguza pointi 2 kutoka kwenye gap lile dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo dakika za mwisho kabisa Kagere kuweza kufunga bao lile ambalo limekuwa controversial, limemuibua mwalimu wao wa Dar es Salaam Young Africans na kuweza kutoa maneno kiasi hicho, maneno makali kidogo, lakini at the end of the day tutaangalia ni jinsi gani ambavyo shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wataweza kufanyia kazi swala hili ambalo linazungumzwa na Lucky Mael. Kwa hiyo so far maneno yanaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baada ya wanasimba kusemwa sana kwa goli hilo, nao wakatoa picha hii hapa ambayo unaiona ya goli la offside waliofunga kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia na wanayanga nao wanatoa picha hii ya Meddie Kagere aliofunga goli hilo jana. Kwa hiyo inakuwa ni mvutano baina ya mashabiki wa Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mbali zaidi, kama ulivyoweza kumsikia mwalimu hapo, na yeye ameweza kuzungumzia hilo. Kwa hiyo kauli yake pengine inaweza kuleta controversy kwa mashabiki wa Yanga kuona jinsi gani ambavyo yeye kama kocha anaona Simba Sports Club wanapendelewa pengine kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na wamekuwa wakibebwa kama jinsi ambavyo imekuwa ikisemekana mara kadha wa kadha kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu, lakini ningependa kusikia maoni yako wewe kama mpenzi mtazamaji, unazungumziaje suala hili? Unazungumziaje goli la Meddie Kagere kutokana na hoja nilizokupa hapo awali? Je, unahisi Meddie Kagere alikuwa ameotea? Afu unahisi kocha wa Dar es Salaam Young Africans ana haki ya kuzungumza maneno makali ambayo ameweza kuyazungumza? Alafu unipe komenti yako. Lakini pia unazungumziaje goli hili ambalo lilifungwa na Yanga lakini ikasemekana pia ilikuwa ni offside? Wewe unazungumziaje? Kama wewe ni shabiki wa Yanga niambie hili ilikuwaje, lakini kama pia wewe ni shabiki wa Simba, hebu niambie hili la jana unalizungumziaje? Unahisi ilikuwa ni offside ama Kagere alicheza offside trick?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports.